Akaniambia toa kidole niingize kwa haga. Mimi sasa nitafanya nini? Hakutaka kulala na mimi eti nini, uniambie nitoe nguo. Hapana, akaniambia kidole. Sasa namuingisha kidole kwa matako. Lakini ako zile za nashindwa. Lakini lazima tu upambane. Kumaliza hivyo anatoa dildo sasa. Naambia nichukue nimweke tu tena kwa matako. Sasa hiyo ndio ilikuwa kazi yangu. Namuweka, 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 namuweka. Nifanye. Mimi nikatoa tu nguo vizuri. Aje ilikuwa tu nilalie huyu msee tu. Kama ni kama analala na yeye akiwa amenisimamia hapo. Maliza tu shughuli yangu vizuri, lakini nilikuwa nimeshtuka zaidi.
So we kazi yako ilikuwa tu kulalia tu huyo jamaa?
Kumlalia na kumpapasa. Kumpapasa. Alafu ukishika hivyo ni kama ushika hivyo unasikia ni kama unaweza toka na nini? Na ngozi, sababu ni kitu kinakaa kimeoza.
What's up my beautiful people? My name is Kenyan PY kama kawaida, and today I'm hosting one amazing guest. Mambo?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Virginia Nzilani.
Virginia Nzilani. We ni kuzo. Hi kuzo.
Hi kuzo.
Tutakuwa tunapiga na wewe story hapa uweze kutuelimisha kuhusu maisha yako na pia kutokana na story yako at least uweze kujifunza kitu moja sana. Nzilani, nikiangalia naona hii sikio haujatoboa lakini hii umetoboa yote. Kwani iko na maana ama mbona umefanya hivyo?
Ni urembo tu, haina maana yoyote.
Ni urembo? Mbona hukuweka hii pande nyingine?
Nilipenda tu kuweka hii side peke yake.
Na ni ngapi?
Ni tano.
Tano.
Ni sita.
Sita.
Pamoja na haka hapa.
Mimi najua nasikianga kila kitu ukitoboa hii pande iko na maana yake. Ukitoboa mashimo tano iko na maana yake. Sasa wewe ukisema ni urembo. Okay, labda urembo tutajua kwa story kwa nini ulitoboa ama kwa nini uliamua kuweka hivyo. So Nzilani, karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Virginia Nzilani. Nimetoka Machakos County. Mimi ni mtoto wa tatu kwa mama yangu. Tumezaliwa watoto watatu, wavulana wawili na mimi ndio msichana. Tumezaliwa na single mom pale nyumbani Machakos. Lakini kunaishi hapo town center sababu mamangu hakuwa ameoleka na tuko na pale tunaweza ita ushago. Ama mabrother zangu wawili wakatangulia kuja mjini kutafuta maisha. Sasa mimi pale nikabaki nyumbani sababu nilikuwa nasoma bado kwa primary. Mamangu alikuwa anapambana, anang'ang'ana kama vibarua za nyumbani. Huko kwetu kuna sanamu zingine si upigwa msasa, alikuwa anafanya hiyo shughuli, tunapata kukula, anapata kulipa hiyo nyumba. Lakini kwa hiyo wakati naenda kumaliza class 8, alikuja akaanza kudevelop kakitu, alikuwa anasema kuna kakitu kanatembea kwa tumbo, kanapanda kanashuka. Mi sikujua ni nini, na mi nilikuwa mdogo tu, mi sikuwa naelewa, lakini ikakuja ikaanza kuvimba, ikavimba, ikakuwa kama ni mjamzito. Akakuwa anaumia, analia 24/7, anaumwa na tumbo, lakini hakukuwa na mtu yeyote mwenye anaweza to help, sababu ndio mamangu ndio alikuwa mpambanaji. Sasa mimi akapambana tu hivyo, nikaingia form 1 aking'ang'ana, lakini alikuwa anaumia. Nikaingia tena form 2, lakini ikafika pahali nikaona ni kama mamangu anateseka sana. Nikauliza sasa ninaweza fanya nini nisaidie mamangu mzazi. Mi nikaamua nitaongea na ndugu yangu mkubwa aniruhusu nikuje pale alikuwa anaishi hapa Nairobi, nikuje tu na yeye hapo nikitafuta hata kama naweza tapata namna ya kufanya nipate kusaidia mama yetu, sababu siko mbaya, sorry kusema, sana sana wasichana ndio husaidia mama sana, percent kubwa, hivyo ndio husemekana. Saa mi niliamua kwenda kwa ndugu yangu mkubwa nitafute namna ya kufanya. Sasa vile nilifika Nairobi nikakuwa tu nawasaidia tu kwa kazi za nyumba, kwa nyumba, kuosha vyombo, kufua. Lakini wife ya brother yangu haku anapenda, lakini sikutaka kuambia brother yangu eti ya kwamba wife yake afurahi vile naishi hapo, sababu singetaka kutenganisha ndoa yao na niliwapata tu wakiwa poa. Mi nikishitua hapo nitulika na wao like tuseme 1 year. Kwa hiyo mwaka si lazima tu nikuwe tu na mabeshte huku. Nikakuja nikapana pia na boyfriend.
Aya, ukiwa pale pale kwa anko yako ukapata boyfriend?
Kwa brother yangu.
Kwa brother yako. Ukaangukia tu pale jackpot ya boyfriend.
Nikapata boyfriend. Ai, nikasema vile huyu wife ushinda kunisukuma, wewe toka, sababu alikuwa ananiambia mimi niliamua kutoka kwetu nikaacha familia yangu nikakuja kuishi na brother yako, pia wewe unaweza fanya vile vile, wewe utoke uende ukatafute maisha. Sasa mimi nikasema mimi nitaeleza ule chali vile napitia, nione ya kwamba kama ataniitikia tuanze maisha na yeye. Nikaenda nikaongea na ule boy, hakuwa na ubaya, alikuwa tu mpoa, akanisikiliza na akaniambia ni sawa, tunaweza kaa tuishi. Alikuwa pia na hustle, si ati alikuwa na kazi ile stable sana, lakini alikuwa ananipenda na mimi nampenda. Tuka move in, tukaanza kuishi pamoja. Mimi nafanya shughuli ipande na yeye pia anafanya kwenye anafanya, tunakuja pamoja, chenye tunapata tunakula na maisha inaendelea. Tukakaa na yeye kwa mwaka, nikakuja nikapata mimba yake sasa. Saa unaona vile tulikuwa hapo nyuma na yeye, tulikuwa na furaha. Kuna wakati anaweza niletea zawadi, ananipeleka out, lakini vile nilipata mimba sikuona kama alifurahi, sababu unajua tu mtu wako wakati akiwa na furaha na wakati hayuko na furaha. Nikaona ai, hakufurahi. Sasa nikashindwa, kwani shida nini? Nikamuuliza, kwani haujafurahi? Akaniambia mimi sikuwa tayari kupata mtoto, mimi nitakupea pesa utoe hiyo kitu. Mi nikamwambia aki, mimi siko ready kutoa mtoto na nikikufa. Akaniambia mimi sikuwa tayari kupata huu mtoto. Akaanza kubadilika, akakuwa si yule mwenye nilikuwa nimepatana na yeye hapo nyuma. Akaanza sasa, hakuwa mtu wa kunywa, mkunywaji wa pombe. Akaanza sasa kunywa pombe saa mdogo kwa mdogo, akunywa pombe, akuja tena sijui alifeel aje, akakuja pia akanielewa, akaitikia nikuja tu, akaitikia tulee tu mimba vizuri, ni ndiposa nipate mtoto. Tukakuwa tu vizuri, nikapata mtoto, tukaishi poa, tukaendelea kupambana tu, tunasaidiana tu kimaisha, si wote wawili. Bahati mbaya tena after miaka tena 2 nikapata mimba ya pili.
Mtoto wa pili. Na ule wa kwanza mwenyewe hakuwa ready.
Hakuwa ready. Sasa hapo ndio nikaharibu sasa. Jamaa sasa akaniuliza, nimekuitisha oda ya watoto hapa? Mi nikawa kimya, nashindwa ni nini? Lakini nilikuwa naomba tu Mungu kila siku, sababu napenda huu bwanangu. Nasema Mungu tu mbadilishe, sababu nampenda tu, ipo tu siku atabadilika, sababu hakuwa hivi. Akakuwa mbishi sasa, ananigonga. Sasa mtoto niko naye wa kwanza, sasa niko na hii mimba ya pili, ananigonga serious. Saa nyingine anaweza kuja huko, atoke huko akiwa tu na kachakula kake tu katumbo yake pekee, akuje aingie kwa jiko, ajipikie, ajipakulie, akatupa pale kando pembeni, akule tu hapo mwenyewe. Mimi na mtoto wangu hapo tunamwangalia, na amalize aende zake alale. Nashindwa, maisha nimebadilikia aje? Lakini tu bado sikufi moyo, naendelea tu kumuelewa, nasema tu ipo siku tu atabadilika. Tukaendelea tu kupambana na yeye. Anakuja na vitisho. Kuna wakati alikuja kwanza akiwa amejam serious, sababu anaona hata akinifanyia kuninyima chakula sisikii, ni kama mimi ni mjinga tu, mimi ni fala tu. Hakuja akanitolea vitu nje, manguo za watoto, manguo zangu tupanisha huko nje, kunigonga, kunidhalilisha huko nje kwa barabara. Lakini mimi ni nani? Najua tu ni kama tu ni pombe, na naona ni kama ni pombe ya kurushiwa. Sasa najua, unajua mtu mlevi kishafanya vituko na aende pale alemewe, najua akienda tu kwa nyumba si ni single room, ataingia tu, hata shinda akizidisha kufunga mlango, ataenda tu azime. Na mimi naye na mtoto wangu na mimba yangu ndo tu polepole tunakuja tu polepole, tunajiingiza tu kwa nyumba tunalala. Si tukapambana. Bahati mbaya, sijui ni bahati mbaya ama nasema ni bahati nzuri, nikapata mimba ya mtoto wa tatu.
Hongera.
Nikapata mtoto wa tatu. Sasa hapo ndio sasa ujamaa ni kama alitokwa na wazimu. Kama tu aliniangalia, huyu mtu naweza mfanyia aje? Ila hakunifanyia kitu yoyote.
Wakati ule ulipopata mtoto wa kwanza, wa pili, na unaona jamaa ni kama hakuwa anataka mtoto, mbona hukufikiria kupanga uzazi pengine?
Mimi sikuwa na hizo mafikira fikra, sababu mimi nilikuwa naona tu iko sawa, iko sawa, sababu nikilea huyu wa kwanza nilikuwa si ni for a while like, sababu watoto wangu wameachana tu na miaka 2 2. Sasa sikuwa naona kuna tisho lolote, nilikuwa naona tu niko sawa tu, niko sawa, lakini nakuja napata mimba. Sikufikiria ati niende nipange uzazi nini nini, sikuwa na hizo shughuli. Sababu hii husemekana ati vile nilikuwa nasema hizi dawa sio nzuri, si huletanga si cancer, na pia hizo pills pia si eti ukitumia huwezi pata mimba. Kuna wakati pia unapatanga tu mimba. Na vile nilipata mtoto wa tatu, kuna siku moja tu aliamka tu vizuri, kanisalimia, "Eh, uko poa?" Nikasema, "Oh, ndio ule bwana wangu sasa mwenye tu upata." Nikamwambia niko poa. Ah, mimi leo nimeona niamke hata mapema, niende nitafute hata shughuli mzuri yenye itafanya hata tusukumane vizuri, tulea watoto wote vizuri vizuri. Si au amuka akaenda tu vizuri, nikamwambia tu bye, tutaonana baadaye. Si jioni ikafika, naangalia masaa afiki. Nikasema labda alienda kwa ulevi, tuseme atakuja kesho asubuhi. Asubuhi ikafika, hakukuja. Nikashindwa kwani huyu mjamaa alienda wapi? Nikaanza kuuliza kwa marafiki zake, kwani mnaweza kuwa mlionea bwanangu? Wasema hawakumuona na wamekawia kumuona. Tukakaa mwezi bila yeye kukuja. Nikasema hapa ni kuachwa tumeachwa. Sasa nikaona mimi nitakaa kwa hii nyumba kama mjinga mjinga hapa na watoto wawili tayari wako na ndio mimi niko na mimba ya tatu. Nikaingia mtaani tu, mabeshte mabeshte tu, hizi base base za mavijana na wademu. Mimi nikapatana tu pia na mdemu hapo fulani, beshte yangu. Nikamwambia, unaona tu sababu story yangu ilikuwa imeenea. Waliachwa tu na bwanake na watoto wake na mimba, kazi yake ni kuzaazaa. Sababu nilikuwa najua huyu mdemu hata nikimuelezea kwa na information tu tayari yangu. Kamwambia yenyewe unaona tu venye niko, mimi sina shughuli ya kufanya. Unaweza nitafutia shughuli gani naweza fanya? Akaniambia shughuli yenye nitakupea utafanya? Nikamwambia mimi nitafanya tu shughuli yoyote sababu si ndio hao tumeachwa na watoto na pia nimeachwa hiyo nyumba. Siwezi manage kutafutia watoto chakula na pia kulipa. Lazima na sina kazi ya kufanya. Akaniambia mimi nauzanga bangi. Utauza bangi? Nikamwambia ndauza sababu sitachagua kazi yoyote kwa saa hii. Si akaniruhusu. Sasa ilikuwa ananifungia rolls. Mi nauza, analipa kama commission, inategemea vile nauza na ni mbao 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 mbao. Sasa hata kabla upate hata 100 ama 200 itakuwa ngumu. Wakati mwingine nauza 150, 200. Kwa hiyo 200 ananipea. So ukiangalia pale kwa nyumba unaweza pata una mafuta, una unga, una nini. Ukiangalia so hata haiwezi kusaidia. Lakini mimi nilikuwa tu nimevumilia tu kwa ule mdemu juu nikisukuma sukuma sababu niko na hii mimba nipate kuzaa anisaidie, sababu sikuwa na otherwise. Nilikuwa tu najifanya tu mjinga, naendelea tu kumuuzia. Nikakuja nikapata mtoto vizuri, kajifungua mtoto msichana, nikamlelea, lakini nikaona hii kazi ya kuuza bangi haitanitoshelesha na hawa watoto wote. Chakula inahitajika, ndio hiyo nyumba pia inafaa kulipwa, unaona? Na pia kuna hawa wawili sasa wanakuwa lazima pia wajoin shule. Mimi nikajiuliza mimi naweza fanya nini sasa? Nikaingia sasa kwa street, kuna hapa nini Nyamavila, sijui kama unajua hiyo area wenye wasichana huenda kujiuza kuteka sasa. Mi ikakuwa sasa itabidi nianze kuenda kusimamanga pale, lakini lazima ukienda pale kusimama, si eti unaenda tu upo simame. Lazima kuna kama ujuani na mdemu yote hapo ama mtu yote mwenye huenda kujiuza hapo, lazima kuna pesa unafaa kulipia. Lakini bahati mzuri nikapata tu na wasichana wazuri wakanihurumia, nikawaelezea tu story yangu, wakanihurumia, akaniambia nikuwe nakuja kazi. Saa ilikuwa inabidi na pia watoto wangu, kwanza huyu mdogo sana Pilton, walale ndio niingie kazi. Nikaingia tu kazi siku ya kwanza, kawacha tu pale kama wana, nilikuwa tu na huzuni tu, lakini nilikuwa napambana juu wale watoto wapate kukula. Naenda siku ya kwanza nikaenda, bahati nzuri kana nikapata na jamaa kaniambia amenipenda, anipee pesa ngapi? Nikamwambia hata ukinipea 2,000 sitakataa. Akaniambia ni sawa, hata nitakuongezea 500 ya soda. Akasema sawa. Tukaingia naye kwa room, kalala na yeye, akanilipa pesa yangu vizuri. Hiyo siku ilikuwa tu sawa, nikafurahi, nikarudi nyumbani salama. Nilikuwa nataka kuhakikishia hata wale watoto wakienda kuamuka tu wanipate tu kwa nyumba, wajue tu nililala na wao, tumeamka na wao wote. Sasa nikajua sasa hii ndio shughuli nitakuwa nafanya. Nikasema lakini bado sitaacha ile ya ule madamu asione madharau. Sasa mchana namfanyia kumuuzia hizo weed, lakini usiku naingia kwa barabara. Siku ya pili nikaenda vile vile, nikaenda kazi ya kujiuza, kupanga foleni. Hiyo siku ilikuwa nzuri sana, nilienda kapata msee, kaniambia amenitambua, amenipenda, naweza enda naye. Huwezi kataa kazi. Kaenda naye vizuri, tukaingia kwa room, akaniuliza unaweza taka pesa ngapi? Huyo sasa nilimwambia thao, akaniambia we sawa, nakupea hiyo thao. Si tukalala naye. Mwisho mwisho wa kulipa akakuwa mkali. Akaniuliza tumeandikana na wewe wapi? Kwa chifu mgani nafai kupea pesa?
After ashamaliza kitendo chake sasa.
After ashafanya kitendo yake. Tumeandikiana wapi? Ikakuwa like serious. Siwezi mfanya kitu yoyote. Huyu ni mwanaume, siwezi mpiga. Akanipiga mangumi akinitoa nje. Sasa nitafanya nini? Nikatoka. Ilikuwa bahati mbaya. Nikasema tu acha nielekee wapi? Nyumbani tu vile niko kwa watoto wangu. Nikaona maisha inanizidia, lakini nikaona lazima tu bado nipambane, lazima kupambana, kupambana ni muhimu. Nikaenda, kuna children's home ingine hapo karibu na kwetu inaitwa Baraka. Nilienda nikaongea na madamu mwenye hupika hapo, nikamwambia mi kwa saa hii mi sina kazi yenye inaniletea pesa. Sasa nilikuwa naomba, kuna wakati mwingi nitakuwa natuma watoto wangu wakule, hata kama utakuwa unawapea meal moja nitakuwa nashukuru. Akaitikia. Sasa kuna wakati mwenye kama huo nimekosa pesa, natuma tu watoto huko children's home wanapewa chakula. Mimi mwenyewe naweza lala njaa, lakini pia kuna haka kadogo kanahitaji na kanafaa maziwa. Nikapambana, siku lose hope, sababu nilikuwa napenda watoto wangu sana. Lazima niwapambanie, nifanye juu chini, wakule na wakunywe. Nikaendelea tu na job yangu. Siku ingine nikaenda, tumepanga tu line tu hapo foleni. Ndio msee anatokea huko. Ako zile za, ni mwanaume tu, ako zile za, anakuja, anakuja, direct. Anakuja kwa line. Nashindwa, oh, huyu ni chali ama ni dem? Nakuja na kwanza alikuja tu direct penye niko, hi, hi. Kashindwa hizi ni gani sasa? Lakini niko kazi, sitaleta shida. Sema, si twende, ni mwanaume nashindwa kwani? Kwani tena ni nini? Si nikamfuata, siwezi muuliza swali yoyote ati oh nini, ati unaongea aje. Sasa ndio namfuata sasa, tuko mbele naona tu anatembea zile za hivi. Kama mdemu, lakini nashindwa hizi ni gani? Lakini namfuata tu juu ni kazi niko, sifai kuuliza kitu yoyote. Lakini ako zile za, nashindwa, mdemu ni mgani na mwanaume ni mgani, lakini nikamfuata. Tukaenda hadi kwa nyumba, tukaingia. Si akatoa nguo, ako zile za vile tu mademu behave sasa. Anatoa nguo, toa longi, alafu akaenda kulala na tumbo, ni wa matako juu. Akaniambia si ukuje. Nashindwa sasa sisi nasikia hadi kumfinyia ni, lakini nakumbuka tuko job. Akaniambia toa kidole niingize kwa haga. Mimi sasa nitafanya nini? Hakutaka kulala na mimi eti nini, uniambie nitoe nguo. Hapana, akaniambia kidole. Sasa namuingisha kidole kwa matako. Lakini ako zile za ah, ah, ah. Nashindwa, lakini lazima tu upambane. Kumaliza hivyo, anatoa dildo sasa. Ananiambia nichukue nimweke tu tena kwa matako. Sasa hiyo ndio ilikuwa kazi yangu. Namweka, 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 namweka. Mpaka tukafanya, tukamaliza shughuli yetu. Akanipea pesa yangu tu mzuri, nikaenda nyumbani. Siku lose hope. Sasa hapo sasa nilikuwa naona kama nimeanza kupata tu pesa pesa tu dodo. Ongea hapo na neighbor, kamwambia nitakuwa nampea soo tu kila usiku, akuwe tu ananisikizia tu watoto. Sababu usiku kuwa mrefu. Lakini nilikuwa najua tu, nilikuwa tu na amani tu, nikiwapea tu wale watoto pilto tu watadozi.
Lakini nikaona juu ninapata tu do, acha nimwachange huyu mama kamia. Nikajiuliza huu challenge alianza kunifanya nianze kufanya hiyo kazi. Nikasema, ah, ama ni change hii job niende kwa kazi nyingine. Ah, rafiki yangu mwingine pale tuko wenye tu teka naye akaniambia ama tukue tunaenda kustrip kwa club. Ah, nikamwambia bado tunaweza enda kutafuta namna huko, tunaweza pata kitu huko. Kakuwa ni sawa. Sasa kwa kustrip sasa unaenda pale, unajua sasa sisi ni wageni.
Oh, kwa hiyo nyote mlikuwa wageni kwa hii kazi ya kustrip.
Sasa ilikuwa sasa tunasikia hapa, unajua huko kuna do nini nini, unaona zile motion za unafurahi, unaona ni kama hapa hakuna kitu, endea ile. Sasa huwezi kata. Sasa tukaenda. Unaingia kwanza kwa changing room. Sasa kuna wale mastaa sasa wanakuonesha vile kuenda pale, unavaa kislay queen, kiatu ni ya juu na bado unajua haujaitembelea hiyo kiatu, unavaa kiatu high heel, unavalishwa, unavaa thong na kabra. Sasa ni kama hapo uko uchi, au mnapanga foleni mkikatoko pale. Unajua mimi hata mi sijui hata kutembeleza kiatu kidogo kidogo, anguka chini, amuka, usionekana wewe ni fala, lazima ujikakamue kwa kazi kwa strips, na ukiwa una swing na hiyo nini hiyo chuma, unakuja unachapa tu kwa matako na pesa. Inategemea tu mtu mwenye amekulike amekupenda, anakuja tu anakuchapa tu na do. Tukaendelea endelea hiyo kazi, lakini tukaona ni kama hiyo hatuwezani, tukarudi tena kwa street sasa.
Ulifanya sasa hiyo job kwa miezi mingapi ama kwa wakati mgani?
Tulifanya hapo kwa like tuseme miezi 3, hatukukaa sana, lakini sikupenda hiyo juu niliona ni kama hiyo siwezani, sababu nilikuwa nimezoea hii ingine.
Sasa ni challenges gani pale ulikuwa unapitia apart from ile kupigwa na pesa?
Challenge zenye nilikuwa nasikia saa zingine aibu, unaona niko uchi, niko uchi wa mnyama, alafu niko mbele ya watu. Unajua si kama kule kwa kuteka uko ndani ya room. Sasa uko pale umejiexpose, kila mtu anakuona, unasikia tu ile, afu wewe ni mama watoto, nasikia aibu. Kitu kama hiyo ndio nilikuwa sikuwa na feel poa nikiwa uchi mbele ya watu. Sasa mimi nikaamua niachane na hiyo kazi, nirudi tena kwa street kuteka. Mimi nikarudi, kaendelea na wera yangu vizuri. Sasa kuna siku moja niliamka, hiyo wakati nikaamka nikashinda poa na watoi vizuri, jioni ikafika masaa ya kwenda kazi. Hiyo siku sikuwa fit sana, yaani roho yangu haikuwa poa, nilikuwa nasikia tu wasiwasi, baridi baridi, lakini lazima tu niende job. Nikaamua tu hata kama lazima tu niende job. Nikafika pale nini panye tu enda base, katulia hapo, sikuwa na story mingi na marafiki zangu, niko tu hapo nimetulia. Kuna gari ilitokea tu hapo fulani huko, ikaenda ikapita kwanza, ikarudi tena, ikaenda kupaki kule. Pale kulitokea muhindi. Sasa anakuja sasa pale tumesimama tu hivi. Mimi hata akili zangu ziuko, kwa sababu hiyo siku sijui nilikuwa na feel aje, nilikuwa tu siko comfortable kama siku hizo zingine. Tuko tu hapo tumepanga line. Unajua sasa kama huku tu ukiona tu mtu white tu watu hufurahi sana. Yaani muonanga tu ni kama huyu msee ako na do hata kama hana do sababu ni mweupe. Kwa kila mtu amechangamka. Sasa akili zangu zikarudi fahamu, ni nini kwani? Kuangalia nikaona kuna muhindi mbele yetu. Akakuja tu vile tu tumesimama, kuja kaanza kutuangalia kitu size. Hakuwa ni kila mtu ni kama anataka kuenda naye, anataka kuenda naye. Hakuja kama amenihug. Nikashindwa, alinihug kama ni kama tunajuana ama ashaniona pahali. Si kukataa, nikamuhug. Akaniuliza, akanitoa kando tu kwanza kama mkono, amenishika mkono kando ya wasichana wengine. Akaniuliza, hey, how much? Nikamwambia 10K, sababu niliangalia tu hiyo gari yake tu hivi na nikamwangalia tu nikaona tu msee anakaa tu pesa, hata nikimuitisha pesa gani haezi kataa. Akaniambia 10K. Ah, okay. Anishika mkono akanifungulia gari tukaingia. Anza safari tu polepole, kaweka nyimbo kwa gari tunasikiliza story story polepole tu. Tufika pahali tulitembea like tuseme 30 minutes, lakini Vile tutembea like 30 minutes, akapandisha nini vioo zikawa tint. Na pia hapa nyuma kuna sijui kuna kitu sijui venye alifinya finya alifunika tu, ikakuwa yani huwezi ona uko nje, yani mtu yeyote huwezi, uko tu hapo ndani. Ikakuwa kwani kuna shida gani? Mimi tuende tu. Akaniambia deposit, deposit, deposit. Akanipea kwanza 5K. Akaniambia bakia 5K. Nikamwambia ai, hapana, tuliongea 15K. Akaniambia no, 10K. Nikamwambia wewe ndio hukusikia vizuri. Akasema okay, okay. Sasa unipea 5K. Mimi huchukua hiyo 5K nikaiweka hapa ndani ya nywele. Ikuwe tu hapo safe. Kajua hata pale nikienda hata kutole, kuna vile sema challenges tu upate, kuna wakati unaweza toanishwa manguo vibaya mbaya, hata kama ulikuwa umeweka pesa hapo sita yangu inaweza chukuliwa kama huyu ni mtu mbaya. Sasa nikaiweka tu hapo kwa nywele. Tukatembea tukafika. Kufika pale tumefika kwa hiyo mansion, tukaingia, kuingia kwa hiyo nyumba nikapata hata kuna watoto, kuna watu wakubwa, kuna yani tuseme shosho, watu wakubwa tu. Yani ni kama nikashindwa, kwani huyu mtu ako na familia ama ni aje? Sasa unaona ukienda pale pageni wenye watu kushtuka hivyo, hata watu hakuwa na maneno, yani wametulia tu, hawana mambo na wewe. Watoto ile design tu ya watoto ukimbilianga tu wageni, wananikimbilia, wananikaribisha, wananihug. Nikamwambia have a seat, nikaketi. Walikuwa wanapika chakula wakaserve, lakini mimi nikasema mimi sitaki chakula.
Ndio sasa umeshtuka, unashangaa what's not happening.
Nashtuka, ni nini mnanikaribisha hata mshtuki, nimekuja hapa hivyo mnanipea chakula. Nikasema hii inaweza kuwa ni mtego, wanaweza niwekea chakula sumu nikufe niache wale watoto wangu na mama yangu bado ananihitaji. Nikakataa chakula. Hawakuni force, wakula vizuri, wakarudisha nini vyombo. Kidogo kidogo niko na vinywaji zimeletwa. Sasa hiyo ni pombe. Hey! Hiyo pombe nayo ilinipea wasiwasi. Pombe. Na mimi ndio huyu. Kasema pombe nataka. Unajua sasa sisi tukienda kazi lazima ukue, yani uko high, kunywe steam, vute bangi, yani ukue wewe si wewe. Unajua ukiwa sober huwezi fanya vitu zenye ufanya, utaona ni kama unafanya kitu mbaya. Nikasema pombe nataka. Kama go on, nachukua tu glass yangu nikaeka pombe kwa glass na kunywa, ni kama sitawaje kunywa tena sababu silipi, ni bure. Hakunywa kidogo kidogo, kuna msee mwingine alitokea muhindi fulani, lakini si ule mwenye alinileta, kanishika mkono tu pole pole, kaanza kupanda na stairs. Siulizi kitu yoyote, mimi nimenyamaza tu namfuata, nashindwa ananipeleka. Tukapanda, kulikuwa na first floor na second floor, tukapanda hadi second floor, tukafika fika second floor, akafungua room. Kufungua room, na yani nilisikia wasiwasi tu vile ningia kwa hiyo room, yani vile unaweza, yani unasikia dhivi, yani ni kama baridi, umeingia pale kuna baridi, ama unasikia ni kama mwili yako imechange, imesense kitu, lakini sikuonesha kama niko na wasiwasi yoyote. Unajua ukishaonesha adui yako ni kama kuna wasiwasi, anaweza jua weak point yako. Hai, akaniambia have a seat, akaniambia here is what 10K, akanipea hiyo balance.
Balance Ilikuwa imebaki.
Balance ilikuwa imebaki. Nikashindwa naye, huyu ananipea tu pesa na bado sijafanya shughuli imenileta hapa, amenipea tu. Ninachukua tu, lakini nataka kuiweka hapa na kuficha ficha nashindwa, lakini nilichukua tu nikaeka tu, akiniona tu hapo. Kasema hata kama atanifanyia nini, wewe ona tu ninaeka, nikaeka, lakini hakuwa na mambo na mimi, ametulia tu. Kaniambia tu nitulie hapo kwa kitanda. Nikatulia tu hapo kwa kitanda, lakini mimi niko na wasiwasi bado. Hai, nikangoja kwa hapo kando kulikuwa na kitu kinakaa wardrobe hivi. Akavuruta, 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 anavuruta hii pande kinasonga na hii pande niko kwa kitanda, akaileta hadi hapo. Nikasema hapa labda natolewa hata kisurprise hapa. Hapa naondoka nikiwa nimeomoka serious. Kwa nini tena natolewa niende naye? Sikujua. Alifunua. Nikapata mjamaa amelala hapo, amekufa. Yaani inakaa ni kama mtu alifa kitambo. Yaani unakaa, yani hata ukitoa ngozi yake inaweza toka. Yaani kinakaa tu kitu kilikuwa kimekufa kitambo, lakini hakinuki.
Sijui walikuwa wanaosha ama walikuwa wanamfanya nini, wamemmaintain juu hakuna harufu yenye ilikuwa inatoka pale. Au niambia go on. Nikamuuliza what? Nikakaa ni kama na resist sasa. Au nipiga kibare cha hapo kwa mgongo. Poa! Akanitaruria kwanza topu yangu. Akaniambia nitoe nguo. Nakaa ni kama nakataa kataa. Akanionyesha, akainua tu simu tu hivi. Kuangalia kwa simu naona kuna mdemu alikuwa amepigwa risasi. Sasa ako tu kwa hiyo kitanda tu na au mzee alikuwa hapo kando. Sasa hapo ni kama alinionyesha ya kwamba nikikosa kulala na huyu mtu atanifanyia hiki kitendo sasa. Mimi nikashindwa, Mungu wangu nifanye nini? Nikakumbuka tu watoto wangu na mama yangu pale yako. Nikasema mimi nitafanya tu. Nitafanya tu kwa ajili yenyewe. Nilikuja hapa kikazi. Wacha ndio nifanye. Mimi nikatoa tu nguo vizuri. Aje ilikuwa tu nilalie huyu mzee tu. Ni kama nalala na yeye akiwa amenisimamia hapo. Maliza tu shughuli yangu vizuri, lakini nilikuwa nimeshtuka zaidi.
So we kazi yako ilikuwa tu kulalia tu huyo jamaa?
Kumlalia na kumpapasa. Mpapasa. Alafu ukishika hivyo ni kama ukishika hivyo unasikia ni kama unaweza toka na nini? Na ngozi, sababu ni kitu kinakaa kimeoza. Mshikashika hapo na mchumu, unaona vile tu unalalanga tu na mtu na umesimamiwa pale. Kumalizia hapo, si mimi nashuka kwa stairs. Hata hakuna wakati wa kuvaa nguo, nashuka tu hivyo. Tukashuka hiyo second floor, tukafika first. Nikienda sasa kushuka chini sasa nitoke, au ingia tu hapo kwa room fulani akachukua dress au nirushia. Akanirushia. Si mimi nikavaa. Nikasema hapa mimi hata sijui nifanye nini. Hey, akaniambia go outside. Kutoka tu nje ya mlango kuangalia huko nje, nikaona ile gari yenye ilinileta ndio hiyo hapo, na ule ule mwenye anileta ako ndani ya hiyo gari. Akaniambia get in. Si mimi nikaingia, nikasema hapa kuisha maneno sasa. Sasa mimi napelekwa tena wapi? Nikaingia, mimi sikukataa. Kaanza safari, tulitembea like 3 minutes. Kafika katikati hiyo 3 minutes venye akaniambia get outside, you are safe. Hey, nikashuka. Saa hiyo gari kabla iende nikaisoma number plate ilikuwa KDA na hizo namba zingine nikasoma tu vizuri. Haya, vile alinishukisha hivi alianza safari akienda zake. Mimi naye kutembea tu step 1 2, kuna building fulani hapo kulikuwa na hapo na watch, nikajua dakimbilie ule watch hata nimueleze story yangu anaweza nisaidia. Kufika pale kule watch, nikaona ni kama italeta maneno mingi. Nimuuliza mambo uko poa? Nikamwambia hata nimekosana na boyfriend yangu hapa, ndio huwa amenidrop hapa ameenda. Nilikuwa naomba utumie simu yangu uniitishe tu Uber niende kwetu. Kaniambia ni sawa, ni sawa. Kaniitisha tu Uber juu nilikuwa tu na doyo, si nilikuwa nimepewa ka 15. Nikatumia like 18, nikakuja kwetu vizuri safe.
1800.
Hiyo ni fare sasa ya Uber sasa.
Oh.
Sasa mimi kufika tu home sikuwa poa. Yaani ile like poa vile ni kutoka job vizuri, nilikuwa tu na stress sababu niliona kitu yenye sijaiona maishani. Nikashinda tu poa kitu saa 7 hapo nikaamua kwenda police station kushtaki hiyo maneno. Mimi kwenda police station kapata tu afisa hapo kuwasalimia, nikasema nimekuja kuripoti. Kaelezea venye tu lifanyika. Akaniuliza hiyo nini na number plate ya hiyo gari ilikuwa gani? Ikakuwa sasa ni kama hapo ni kama nachanganyikiwa. Sema KDA lakini zile namba zingine sikumbuki. Akasema model ilikuwa inakaa. Mimi nikamwambia hata mimi si mtu mwenye najua gari sana. Akaniambia wewe msichana wewe toka hapo, inakaa umevuta bangi. Kafukuzwa.
Ukafukuzwa police station.
Kafukuzwa police station. Sikusaidika. Kaamua tu kurudi zangu wapi? Kwa nyumba kwa watoto wangu nikiwa nawaza sana. Mimi kurudi nyumbani, mimi nikasema ya kwamba mimi kazi kama hiyo na nini naacha. Kaanza kufulia sasa watoto wangu na nikaanza kufulia maneighbors, yani watu kwa around, nafulia nguo. Kuna pia hawa watu hupika chipo, naweza enda uchongee mtu pale nini waru, mchongee chongee hapo akupee chenye anakupea, lakini unaona ya kwamba hiyo haitosheleshi.
Hata pia hiyo kufua nguo sana, pia watu si eti wako na hiyo pesa wanakupea sana, wanakupea ile pesa kidogo, lakini unapata unafua nguo mingi sana. Sasa hiyo kunini kujiuza nikaachana nayo. Kachoka na maisha ya kunini ya kujiuza. Sasa kwa saa hii sina wira yoyote, ni hiyo kuhustle tu. Siko poa, watoto wangu wanafaa kusoma, hao wawili kwanza, huyu mmoja ni mdogo bado hajajoin shule, anafaa kujoin next year. Kuna wakati mwingine tunaweza lala njaa, na si eti kupenda. Sasa hii maisha imekuwa ngumu. Hata ukienda kuomba jirani ama rafiki anakuambia pia hayuko poa, na si ati anadanganya, yenyewe hayuko poa sababu hakuko fiti. Unaona tunapambana hivyo. Hustle hustle, lakini hustle hazipatikani.
Sasa naomba nikurudishe nyuma kidogo. Baada ya kufika nyumbani ile siku ya kile kisanga kile cha mwisho kilichofanyika, ulisikia aje? Ulijihisi aje wewe mwenyewe? Au kuamua labda kutafuta pasta ufanyiwe maombi, ama ulichukua hatua gani baada ya kufukuzwa hata kule police station?
Mimi chenye nilifeel venye nilitoka kule kuona kile kitendo, mimi niliona maisha yangu ni kama imeisha. Sikufeel kuseek advice kwa pastor ama kwa mtu yote, lakini nilijihisi yani kama nijitoe tu uhai. Yani niishe tu, nikufe tu, nijiondoke maisha. Lakini pale nakumbuka pia utu tutoto twangu tunaniangalia. Sa narudi tena nyuma kidogo, ndajiua, alafu tena hawa watoto wangu watabaki kuwa yatima. Na pia nikirudi nyuma niseme eti hao watoto niwapelekea mamangu, itakuwa kazi ngumu pia pale, analia ugonjwa.
Sasa kwa sasa unafanya kazi gani?
Kwa saa hii nafulia watu nguo ama kibarua yoyote mtu anaweza niitia tu pale, nakimbia namfanyia, ananipatia tu kitu yenye ananipea, hata kama ni mtu kumwoshea vyombo, unaona. Pia kwa hoteli saa zingine unaweza pata kibarua, lakini si kila siku, unaona. Unaweza pata leo, kesho, leo viji, kesho uamke uingie kazi tena, kesho yake anakwambia kazi iko chini au siamke, unaona. Sasa mimi nafanya tu hustle, kazi yote tu inatokea, mtu ananitia nafanya.
Na watoto wanaenda shule ama wasomi ama wako kiwango gani cha masomo sasa hivi?
Sasa kuna mmoja ako grade 2, kuna kengine kako PP1, huyu mwingine asomi. Kuna wakati wao hufukuzwa wanakaa kwa nyumba. Na pia kuna wakati wanaweza enda shule lakini hawajakula, na tena huwezi amsha mtoto aamke shule aende akasome na hajakula usiku, na pia asubuhi ataenda kusoma nini? Huyu mtoto anahangaika.
Kabla tuendelee mama, ningeomba kwanza unipe namba yako.
Namba yangu ya simu 0701 16 10 17.
Turudie tena namba ya simu.
0701 16 10 17.
0701 16 10 17. Jina italeta nani?
Italeta Virginia Nzilani Kasusu.
Virginia
Nzilani Kasusu.
Kasusu. Kabla tuendelee, ningeomba kwanza kukushukuru na Mungu akubariki sana. Sababu si mama wote hupigana vita kuwalinda watoto wao. Si mama wote hufanya vitu venye wao wamefanya kuwalisha watoto wao. Wamama wengi huwakana watoto wao, wengine hata huwatupa, wengine hata hukataa watoto wao. Lakini wewe ni mwanamke shujaa sana. Umepigana vita vyote kusimama na watoto wako. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Na mtu yote yuko pale nyumbani angekuwa anamuona, ningeomba kwanza tumweke kwa maombi, sababu kwa vile vitu amepitia, amefanya hivi vitu vyote si kwa sababu ya kupenda kwake, ni sababu anakumbuka shida watoto wake wanapitia na hawezi taka kuwaacha kwa njia panda. Turudie namba yako tena mara ya mwisho.
0701 16 10 17.
0701 16 10 17. Ungependa kufanya job gani kwa sasa?
Kwa sasa job yote nikiitiwa naweza fanya, lakini sio ya kujiuza tena.
Job yoyote uko sawa?
Yes, job yote niko sawa.
Hakuna ile job unatamani eti ukuwe na labda ka shop ama nini nini?
Kuwa business lady.
Oh, you are a business lady.
Naweza penda kuwa business lady.
So hadi
Yeah, nijitegemee ni kwa
ukifunguliwa kibanda yako uko sawa?
Niko sawa.
Kabisa hiyo ukifunguliwa sasa hivi utasimamisha kabisa?
Nitasimamisha. Nikuwe my own boss, yani nikuwe ni mimi tu mwenyewe.
Are you sure about that?
Niko sure.
Watu wangu wale tuko pale nyumbani tunamuona.
Ningeomba tusimame na yeye, we make a dream come true. At least hata tunaweza pata mtu amsomeshe wale watoto wake, ni yeye naye aweze kupigana hivi vita kama yeye, sababu watoto wake wakifanikiwa, yeye pia atakuwa amefanikiwa na Mungu atakubariki. Kabla tumalizie, kuna yule mtu ako pale nyumbani anatuona na anapitia challenges kama zako, ungependa kumwambia nini?
Mtu mwenye ako pale anapitia challenges kama zangu, namwambia asi lose hope na asi give up kwa hii maisha, ajue Mungu hapo na Mungu ndio siku zote.
Usi lose hope. So if you're watching this video sahi pale nyumbani, make sure you subscribe, like and at least share it ndio iweze kutuconnect na destiny helper wetu mwenye anaweza change life ya Virginia.
Asi lose hope.
So Mungu awabariki and God bless you all.